Mpaka dakika hii ambao nawahurumia sana ni wanachama na mashabiki wa Simba. Yaani mpaka dakika hii hapa ambao mimi nawahurumia sana ni wanachama na mashabiki wa Simba, kwa sababu bado kuna a lot of confusion. Umeelewa? Yaani ziko nyakati ambazo unasubiria kwamba kwa mfano baada ya Mo kuwa ametweet kwamba nitazungumza si masaa mawili yajayo, si ndio? Unategemea baada ya kuzungumza kuwepo na majibu ya maswali mengi ambayo tayari yako mtaani, si ndio? Lakini bado confusion au maswali yamezidi kuongezeka. Kwa mfano baada ya Mo kuwa kabla hata ya Mo, baada ya Try kuwa amejiuzulu, si ndio? Ambacho kimesikika ni mwenyekiti wa klabu Mzee Murtaza Mangungu akizungumza na chombo kingine cha habari, sawa, na walimuuliza kwamba bana, tumesikia mwenyekiti wa bodi amejiuzulu, si ndio?
Cha habari.
Na amemchagua Mohamed Dewji, sio, kuwa ndo mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi. Yes.
Mzee Murtaza ambaye ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba, yes, amenukuliwa akisema alichosema Salimu Abdalla Try Again, hiyo ni maoni yake yeye, si ndio?
Mwenyekiti wa wanachama.
Lakini kwa mujibu wa katiba mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na bodi, yaani hachaguliwi na Salim Abdalla Try Again au hachaguliwi na Mo. Mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na bodi.
Ndio.
So hiyo yeye anasema ni kwa mujibu wa katiba.
Yes.
So lazima bodi ikae. Unajua na bodi ina comprise sehemu zote mbili, upande wa club na upande wa mwekezaji. So lazima wakae waweze kuchagua mwenyekiti wa bodi, si ndio? Ukimsikiliza Mo anachosema, anasema yeye amerejea kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi.
Ndio.
Salim amejiuzuru nafasi yake, lakini amemchagua Salim, amezungumza naye endelee kuwemo
Ndio. Kwenye bodi. Yaani Salim endelee kubakia kama mjumbe wa bodi.
kwenye bodi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo Mo anasema mimi nimerejea kwenye nafasi yangu kama mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti.
Jiweke sehemu, wewe ni shabiki wa Simba katika hiyo scenario. Sawa, na tumuulize Mo, si ndio? Yeye anarejea kwenye bodi ipi? Kwa sababu as we know ni kwamba chombo ambacho kinaitwa bodi kinatengenezwa baada ya kampuni kuwa iko pale. Yaani bodi ipo baada ya kampuni, si ndio? Sasa je, mchakato umekamilika? Kampuni ipo?
Maswali mazito sana ambayo tunajiuliza hapa Wilson Oruma.
Yes. Sasa mimi ambacho nataka nijue ni kitu kimoja. Anarudi kwamba wakati yeye hayupo Simba ilikuwa inaendeshwaje?
Simba ilikuwa inaendeshwa na
Yaani ilikuwa haina, yani ilikuwa kama kuku aliyekatwa kichwa afu headless chicken anajiendesha tu ama nini?
ilikuwa na viongozi wako pale wanaendesha. Kwa maana ya bodi, yeye alikuwa rais wa heshima huku nje akitoa mawazo yake ndani ya bodi kwa kile ambacho anaamini kilikuwa hakipo sawa.
Ambao yeye ni mmoja wapo. Umeelewa? Inawezekana no, yani katika hali ya kawaida ambacho mimi sitaki kuamini ni kwamba Mo alikuwa kweli yuko mbali na shughuli za Simba alafu ndo amerudi sasa hivi.
Ndio. Yaani Geof Leah, ngoja nikwambie kitu. Yaani
Unless labda yale tuliokuwa tunayasikia kwamba tunaambiwa kwamba Mo hatoi hela, basi ana ukweli, manake ndo amerudi sasa hivi.
Huo ndio ukweli.
Umeelewa?
Yes.
Kwamba yani yeye alijiweka mbali na timu makusudi kujitengenezea umuhimu. Umeelewa? Yani for me huyu mwekezaji ni mtu ambaye anawajua wanachama na mashabiki wa Simba. Yani ameshawa figure out completely, yani anawajua.
Yaani ameweka hapa tuseme.
Hiyo mimi sijui kama ameweka hapo mfukoni, sina hakika. Lakini ambacho nina uhakika ni kwamba amewafigure out, yani anawajua. Yani unajua mtu ambaye anadili na mtu wake ambaye anamjua. Kwa hivyo katika shughuli zake yani anajua kabisa kwamba huyu mimi nitamwekea mtego huu, nitamwekea mtego huu, afu nitamwekea mtego huu, afu nitatulia.
Yeah.
Sawa, na nataka nikukumbushe There was a time unakumbuka the same person alitweet akasema kwamba kwa sasa yeye anajiweka pembeni, atabaki kusupport timu za vijana peke yake.
Anajiuzulu.
Unakumbuka kilichotokea baada ya hapo?
Yes.
Watu walikwenda kumuomba, sawa, kwamba bwana, mambo hayawezi kwenda, na hii ndio situation ambayo yeye anafaidika nayo, kwa sababu kwa mshabiki ama mwanachama wa kawaida wa Simba ni kwamba timu haiwezi kuendelea bila kuwa na backup ya tajiri. Lakini huyu tajiri naye kuna kitu anakitaka, sio kwamba yani yuko pale yeye kupoteza tu hela zake kama mtu ambaye anakwenda kutoa sadaka. Na hata mtu anakwenda kutoa sadaka haendi kupoteza resources zake, ni kwa sababu anajua kuna thawabu atapata. Wewe unadhani kungekuwa hakuna incentive ya thawabu watu wangekuwa wanakwenda kutoa hizo sadaka zenyewe?
Nini? Yeah.
Hapana, mtu atatoa sadaka labda tena sio sadaka, yani nakusaidia wewe ndugu yangu kwa sababu nakujua. Lakini zaidi ya hapo siwezi kufanya ile kwamba eti yote hii ni ahadi kwamba bana, kwa mfano sisi wa Kristo tumeambiwa kwamba hii ndio njia pekee ya kunijaribu, nijaribuni hivi. Sawa? Kwa hivyo anajua kabisa kwamba mimi hawa kwa mentality hizi za mashabiki wa Simba, na ndio maana anaongea mpaka issue za usajili. Hivi katika hali ya kawaida unavyosema kwamba wasajili wachezaji wenye kiwango, wewe wachezaji wenye kiwango anawajua, anawajulia wapi?
Sawa, Jeff, nitakuja hapo kwako. Hebu tujiulize hapa tu swali jepesi. Katika kipindi ambacho Mohamed Dewji Mo, mzee wa Jambia, alijiweka pembeni kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza. Alivyojiweka pembeni, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Yaani kulikuwa na vitu gani ambavyo vilikuwa vya utofauti mara baada ya yeye kukaa pembeni katika kipindi ambacho alikuwa hayupo ndani ya Simba, na nini ambacho sasa wenyewe bodi, kwa mfano tumzungumzie yeye Try Again, ambacho kimempa uhakika wa 100% ya kuweza kumrejesha tena Mohamed Dewji kwenye nafasi ya uwenyekiti? Tuiweke hiyo sawa sawa hapa kati. Nini ambacho kilimuondosha na nini ambacho kimemrejesha katika hiyo nafasi ya uwenyekiti?
Yeye mwenyewe amezungumza hapo sababu iliyomfanya aondoke. Yeye anasema Simba ilikuwa na dominance ya ile misimu minne, si ndio? Baada ya hapo yeye aliona kwamba akae pembeni awape watu nafasi, sawa, watu wengine wafanye, waitoe Simba pale yeye alikoiacha, waende mbele. Hiyo ni kwa mujibu wa kauli yake mwenyewe alivyozungumza, umeelewa?
Alizungumza.
Na wakati yuko away, ndio kile kile ambacho kamanda alikigusia mwanzo hapa kwamba amekuwa mbali na timu, sawa, lakini mainly alichokuwa anakifanya, sawa, ni kujaribu kutengeneza mazingira ya mashabiki na wanachama wa Simba waone thamani yake yeye akiwa mbali,
Okay.
Yaani kama ambavyo ushai kusikia wafanyabiashara wa sukari wanatengeneza scarcity ya sukari, alafu
si ndio? Yeah.
Ili tuone umuhimu wa sukari.
wao wanakuja kuwa solution.
Lakini si kwamba aliamua kukaa pembeni ili kuepusha maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa ya kwamba tajiri yuko pale na tajiri pengine fedha ambazo anazitoa labda wanamlamba sana, yani inakuwa ni hela ambazo zinaombwa kupita maelezo, akaona hebu ngoja kwanza nikae pembeni niwaachie wenyewe muweze kuiendesha timu. Lakini ilikuwa ni testi nzuri pia kwa upande wao kuweza kuprove ya kwamba hata kama Mo Dewji haupo, lakini sisi kama klabu tuna uwezo wa kuiendesha. Kitu ambacho kinatokea hapa ni kwamba, subiri Jeff nimalizie sentence yangu. Kitu ambacho kinaonyesha hapa ni kwamba bodi yenyewe licha ya kuachiwa haya majukumu wameshindwa kuyatekeleza majukumu licha ya kwamba Mo alikuwa hayupo. Na hapo ndipo ambapo tunarudi pale pale ya kwamba still umuhimu wa Mo Dewji unaonekana ndani ya timu.
Kwanza kabisa tuweke
Na hicho ndio alichotaka yeye.
Na hicho ndicho ambacho anakitaka.
rekodi sawa.
Sasa katika wao kumprove wrong, mzee wa Jambia, ilibidi waonyeshe, wafanye ya kwamba Mo, hata kama upo nje, sisi tuna uwezo wa kuendesha timu bila wewe, kitu ambacho pia wamefail.
Tuweke rekodi sawa. Tuweke rekodi sawa Esther. Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1936.
Sawa.
Sawa. Mohamed Dewji amefika Simba mwanzoni katika miaka ya 90. Huu muda wote Simba mwaka 74 wamefika nusu fainali ya kombe la Afrika, mwaka 93 wamefika fainali ya kombe la washindi ile sijui la CAF.
Yes, Cup of Winners Cup.
Sawa, Mo hakuwepo. Kwa hivyo upo ushahidi mrefu tu kwamba Simba inaweza kujiendesha bila Mo. For the record, yani tunaheshimu mafanikio ambayo yamepatikana wakati huyu mtu akiwepo, lakini isiwahi kuwa wazo la mtu yoyote yule Anaipenda au anaichukia Simba kwamba Simba haiwezi kwenda mbele kwa sababu Mohamed Dewji hayupo. It should be on record. Na hili ni jambo ambalo mtu yoyote ambaye ni shabiki proud wa Simba anatakiwa kulifahamu kwamba leo hii Simba itaendelea kuwepo whether Mo yupo ama hayupo. Kuamini kwamba the only way ama mtu peke yake duniani ama katika Tanzania hii anaweza kuoversee mafanikio ya Simba ni mtu mmoja peke yake sio jambo sahihi, kwa sababu hii klabu ilikuwepo kabla hawa watu wote hawakuwepo, na hawa watu wote muda wao utapita, klabu bado itabaki. Sawa. Ambacho kinaendelea ndio kama tulivyozungumza kwamba unajua mpira wetu una siasa, na beyond mafanikio tu haya ya mpira kuna vitu ambavyo watu wanavitaka. Mfanyabiashara anapokwenda kuinvest kwenye klabu ni kwa sababu anataka return of investment.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Anataka ile faida ambayo amewekeza pale irudi. Na ndio maana tunasikia leo Isa Masudi anatuambia kwamba kuna kitu kilinunuliwa, sijui mchicha, sijui boxer, sijui vitu gani, lakini it's on record kwamba hii hela lazima irudi.
Ndio.
Sawa?
Of which sasa hiyo maanake inapaswa kuwa ni fundisho kwa mashabiki wa Simba kwamba huyu mtu yuko hapa sio tu kwa kile ambacho anakizungumza tu kwamba anaipenda Simba na mapenzi ya Simba, kwamba yuko hapa anafanya charity.
Sio charity, sio charity.
Huyu mtu yuko hapa kwa sababu ya biashara na kwa sababu anaiona Simba kama ni sehemu ambayo anaweza kufanya biashara na biashara zake zikafanikiwa.
Absolutely.
Umeelewa? So mwanzo pengine kuna hiyo myth ambayo wao walikuwa wanaiona. Umeelewa? Lakini nafikiri Mo, hiki ambacho Isa Masudi ametuambia kwamba Mo amedai madeni yake yote, yaani kila kitu ambacho yeye alitoa nje, yes, nje ya uwekezaji ambao alikuwa amewekeza amedai,
Amekirekodi kama deal.
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Na amehesabu kwamba imefika 20B plus,
Milioni 800. 20B plus. Okay, yes.
si ndio? Amehesabu imefika 20B plus kati ya kipindi cha miaka 7, na anachokiomba ni kwamba hii 20B plus ambaye yeye amecontribute nje ya ile ambayo imezungumzwa igeuzwe ndio iwe mtaji.
Iwe mtaji.
Yes, so inapaswa kuingia kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba kwamba kumbe huyu mtu sio eti yuko hapa kwa sababu ya mapenzi, sio eti yuko hapa kwa sababu anaipenda Simba, yuko hapa kwa sababu sawa, yuko na maslahi ya kwake.
Sasa yani hatukatai kwamba mapenzi yapo, mapenzi yapo.
Mimi nawaelewa. Yes, mimi nawaelewa Jeff.
Lakini cha kwanza kabisa ni interest zingine, alafu mapenzi ni secondary baada ya hapo.
Sasa mimi nawaelewa sana na bado tunarudi pale pale. Mo ni mfanyabiashara. Mo ameamua pia kuwa na uwekezaji pale ndani ya Simba. Ameamua pia kuweza kutoa chochote kitu kwa ajili ya kuisaidia klabu hiyo ya Simba. Lakini tukibaki kwenye mantiki ya kwamba yeye ni mfanyabiashara, mfanyabiashara anapotoa, hata kama atasema ya kwamba hapati faida, lakini si kwamba hapati faida kwa asilimia zote. Kwa hiyo mimi namuelewa tajiri anaporejea tena na kuanza kuzungumzia kuhusiana na madeni ambayo anayadai ndani ya klabu ya Simba.
Kwa
Hiyo ipo Wilson Oruma, hata wewe ungekuwa mfanyabiashara, ingefika hiyo stage ungetamani kuona kuna kitu kinarejea kwako kama faida.
unajua Esther, wewe
Mimi najaribu kukaa upande wa Mo Dewji.
ukiwa unafanya biashara na mimi tunafanya biashara, sawa?
Ndio.
Alafu tunakubaliana kwamba katika hii biashara wewe utakuwa unaingiza kiasi fulani na mimi nitakuwa naingiza kiasi fulani, sawa? Lakini mimi pasipo kukwambia wewe, mimi kila ninachoingiza nakuwa na rekodi kama deni, lakini sijakwambia, na wewe haufanyi hivyo, sawa? Wewe utakuwa mfanyabiashara ambaye una matatizo kama utaendelea kuniamini mimi kwamba I have the best interest ya hii biashara yetu, alafu kila kitu mimi naandika deni lakini sikwambii, nasubiri mpaka wakati fulani hivi labda biashara imeyumba, nakwambia lakini unajua wakati ule biashara ilivyoyumba mimi nilikuwa naweka hiki.
Na
Kiasi fulani, sawa.
Au unasema hata mimi nilikuwa naweka, alafu mimi nakuja nakwambia sasa mimi nilikuwa nadai, yani kila nilichoweka nilikuwa nadai, naomba nilipwe.
Sawa, Wilson, kabla hujajazia Wilson, kutokana na muda wetu ambao tuko nao hapa, vipi kwa upande wa bodi ile ya wakurugenzi, kuna chochote wanaweza wakakifanya kwa hiki ambacho tayari katiba imeshakiukwa ndani ya Simba?
Hapo sasa macho yanakutoka.
Yaani bodi ile ya wakurugenzi.
kwanza kwa mazingira ambayo yapo, hatuwezi kusema kwamba ni vigumu kusema kwamba kuna katiba ambayo imekiukwa kwa sababu Mo anarejea kwenye hii nafasi, si ndio? Sio kwa sababu yeye anataka, ni kwa sababu ya mazingira ambayo yapo. Sawa, ile memorandum and articles of association Si ndio? Ambayo ndio inaongoza hii hali ambayo iko kwa sasa Simba. Sawa? Inamtamka yeye Mo kama president wa board. Si ndio?
Ndio.
Na alivyoondoka kwa mazingira ambayo, kwa sababu tulichokuwa tunafahamu ni kwamba Try Again ni mwenyekiti wa bodi. Sawa? Lakini kwa sababu ya ile memorandum and articles of association, kumbe Try Again alikuwa ni makamu, hakuwa yeye mwenyekiti wa bodi.
Na yani
Yani Oruma, hata hiki unachokisema usingekisema. Sawa? Huo ndio uhalisia wenyewe, na ndio maana mimi labda inawezekana mzingatie tu vitu ninavyosema. Mwanzoni nilikuwa nawauliza kwamba you guys want to tell me kwamba eti Mo ni kweli alikuwa mbali na timu, yani hajui kinachoendelea.
No.
Sio kweli. Kwa hiyo hata unaponiambia sasa hivi kwamba eti anarudi, kwani alikuwa wapi? Yaani anarudi yuko hapo hapo, anarudi vipi? Anarudi wapi? Anarudi alienda wapi?
anarejea kwenye nafasi Jeff.
Umeelewa? Yaani hiki unachokisema wewe Ruma umefafanua tu neno kwa neno, lakini huu ndio uhalisia wenyewe. Na ndio maana mimi from day one nilikuwa nasema you cannot tell me kwamba, maana tunasikia kwa mfano, nitakutolea mfano Ayub Black Red, zimesikika tetesi tetesi juu ya kiasi cha fedha anacholipwa. You cannot tell me kwamba eti ile hela inatoka kwingine na haijatoka juu kabisa. So huu usajili ambao unazungumziwa sasa hivi kwamba eti wamekuwa wanasajiliwa wachezaji ambao hawana kiwango umetoka wapi? Jose Luis Miquissone kasajiliwaje sasa?
Na kitu kizuri kamanda, kitu kizuri ambacho mimi naamini hakuna wakati ambao mashabiki na wanachama wa Simba wanatusikiliza vizuri kama wakati huu.
Kwa umakini.
Kwa makini, yani wanasikiliza neno kwa neno, lakini yes, lakini vitu hivi tungevizungumza wakati wa Neema, si umeelewa?
Inawezekana amekaa tena vinotebook. Yeah.
Ndio yangekuja yale maneno, nyie chawa mmetumwa, hamwatakii mema Simba. Ni kwa mfano sasa hivi uzungumze chochote ambacho ni negative kuhusiana na Young Africans,
Hawakuelewi.
Hawezi kuelewa,
Hakuna mtu ambaye atakuelewa.
Alafu shida pia mashabiki.
hawezi kuelewa.